Mkutano wetu huu wa leo, kama ambavyo tumewaalika, mbele yenu yupo mwenyekiti wa kamati ya habari na hamasa na mjumbe wa kamati ya utendaji Dasuma Mwaitenda na afisa mhamasishaji wa Yanga Antonio Mugels. Kuna machache ya kuzungumza baada ya pilikapilika za wiki nzima na shughuli yetu ambayo kama wenyewe mlivyoona. Mtasema jina ambalo mnasema nyinyi kwamba imefana, imesheheni, nini, yani ni kama mlivyoona. Kwa hiyo karibuni sana. Dada Suma, mbele yako ni waandishi wa habari kutoka vyombo mbalimbali. Kwa hiyo karibu uzungumze, uambie kile ambacho kama kamati, kama Yanga tunataka kuwaambia, kuwasilisha kwa wananchi. Karibu sana.
Asante, nashukuru. Habarini ya asubuhi ndugu zangu. Binafsi naona furaha tena kujumuika nanyi asubuhi hii kama mwendelezo wa mikutano yetu ambayo tumekuwa tukiwakaribisheni tuweze kupata nafasi ya kuwafikishia ujumbe wanachama wetu, wapenzi na mashabiki, lakini na Watanzania wote kwa ujumla. Natamani sauti yangu ingekuwa imeimarika nzuri niweze kuzungumza, lakini wanasema uwezi ukasubiri sauti iwe nzuri ndio ushukuru. Kwa hiyo asanteni kwa kuja, lakini la kwanza niseme kwa niaba ya kamati ya habari na hamasa ambayo mimi ndo niko nayo tunaiongoza, lakini kwa kushirikiana na secretariat ya Yanga ambayo inajumuisha ofisi ya katibu mkuu, ofisa habari, afisa mhamasishaji na waajiriwa wengine, pamoja na kamati tendaji, tuliratibu maandalizi ya SportPesa wiki ya mwananchi kwa mwaka huu 2020. Na wote kama tulivyoshuhudia, kilele chake kilikuwa Jumapili iliyopita pale uwanja wa Mkapa. Kwa hiyo dhumuni la mimi kuwa hapa asubuhi hii kubwa kuliko yote ni shukrani kwa niaba ya kamati kwa umma wa wanachama wetu, wapenzi na mashabiki ambao wamejitoa kwa hali na mali tangu tuzindue rasmi msimu wa SportPesa wiki ya mwananchi tarehe 22 pale mjini Dodoma, ambapo tulifanya maandamano, tukachangia damu, kwa shamra shamra rasmi kwa mwaka huu zilianzia pale. Lakini kulikuwa kuna mwitikio wa nchi nzima kwa wanachama wetu, wapenzi na mashabiki kutoa misaada na kufanya shughuli za kijamii nchi nzima. Kwa hiyo sisi kama kamati tunapenda kuwashukuru wanachama kwa kuitikia mwito wa kuifanikisha wiki yetu hii ya mwananchi kwa mwaka huu 2020. Tunajua haikuwa rahisi, wengi wana shughuli, kuna masuala ya biashara, familia na kiuchumi, lakini walijitoa mikoa yote ya Tanzania. Walikuwa wakitutumia habari na zilipanda kwenye mitandao yetu ya kijamii, website na application. Naamini wengi tuliweza kuziona. Kwa sisi kama kamati letu ni shukrani kwa wanayanga kwa mwitikio wao mkubwa. Lakini la pili ni kwamba siku ya kilele tarehe 30 Jumapili, nipende kutoa shukrani zangu za dhati kabisa kwa wanayanga wote waliojitokeza siku ile ya kilele kuhitimisha sherehe zetu kwa mwaka huu za wiki ya mwananchi. Wote mlikuwa mashuhuda, uwanja ulijaa, ikabidi tusitishe ukataji wa tiketi. Kwa hiyo wapenzi wetu wengi walibaki nje wakashindwa kuingia uwanjani. Kwa hiyo sisi haya ni mapenzi kwa timu yao, ni imani kwa timu yao, na tunaomba wapokee shukrani zetu. Na ninaamini walipata burudani ambazo zilikuwa zimeandaliwa, burudani za muziki na zingine ambazo ziliweza kuonekana siku ile. Hakika siku ilikuwa ni ya kufurahi, kama ambavyo sisi tuliita ni Mwananchi Day, ni kilele cha siku ya mwananchi, ilikuwa ni siku ya furaha kwa sisi wananchi. Kwa hiyo nawashukuru sana sana maelfu ya wanachama, wapenzi na mashabiki waliojitokeza Jumapili. Lakini naomba nitoe shukrani pia kwa wadhamini wetu SportPesa ambaye ndo amebeba kauli mbiu kusema SportPesa wiki ya mwananchi mwaka 2020, lakini pia GSM ambapo tuko nao wanatusaidia sana sana, Taifa Gas, Maji ya Afya, Azam Media ambao ni official media partner kwenye wiki ya mwananchi, kwa udhamini wao ambao ni kwa kiasi kikubwa umeweza kutupa nguvu kufanikisha yale ambayo tulipanga kuyafanya na tumeyafanya. Kwa hiyo tunaamini ushirikiano huu utaendelea, ambapo lengo ni kuweza kujenga tunasema dhana ya soka la matumaini au football of hope, ambao sisi kama wanayanga tunajaribu kuileta kwenye jamii ya wapenda michezo wa Tanzania.
Kwa mbali na kutengeneza pesa, lakini unarejesha kwa jamii yako, na ndio muktadha mzima wa sherehe za wiki ya mwananchi. Kwa hiyo tunaamini kwamba wadau wengine mbalimbali tunawakaribisha kwamba mbali na hawa niliowataja, lakini milango iko wazi. Wote mmeona shughuli zetu za wiki nzima na kilele kilivyokuwa. Kwa tunawakaribisha tuweze kuzungumza kwa namna gani mwakani wiki ya mwananchi tutaweza kuiandaa pamoja, iliyo tukio la kihistoria ambalo linaleta hamasa ya burudani katika soka. Mimi naamini tunaweza kulifanya hili kwa ukubwa, na mpira wa miguu au soka na michezo mingine ikiweza kufana na kuneemesha jamii yetu. Lakini mwisho katika shukurani, sio kwa umuhimu, napenda niwashukuru wasanii ambao walipamba sherehe zetu. Mwaka jana tulikuwa nao na mwaka huu pia wamejitokeza na tuliwaalika na ni wananchi wenzetu. Nikianza na Baba Levo, asante sana. Kuna Chege Chigunda, tunakushukuru. Shilole anasema warembo wote wako Yanga kama nikimnukuu. Asante sana mama. Kadhalika TMK wanaume wengi tuliona vibe lao lilivyokuwa uwanjani. Mzee wa Bwax ambaye ameendelea kuwaburudisha wananchi kwa vibao vipya kila mwaka. Kwa asante ndugu yetu Made, Billnass na Jinako. Lakini kipekee kabisa tunaishukuru timu nzima ya Konde Boy au Jeshi.
Konde Gang.
Wengi mliona alivyoleta mapinduzi ya namna gani burudani inapashwa iwe kwenye matamasha makubwa ambao kama tuliofanya sisi. Kwa hivyo nipende kusema kwamba asanteni sana, na tunatarajia kwamba ushirikiano huu kama ambao tulianza mwaka jana utaendelea kwa mwaka mingine inayokuja. Lakini mwaka huu tutaanza mapema kabisa na tunaweza tukashirikiana nao kwenye shughuli mbalimbali za mikoani ambazo tutakuwa tukizifanya. Kwa hiyo kwa niaba ya kamati, asanteni sana wasanii wananchi wenzetu. Kadhalika niseme kwamba naomba radhi kwa niaba ya kamati, kwa sababu tunaamini wanachama wa Yanga walisafiri walikotoka mikoani, lengo lilikuwa ni waingie uwanjani kuiona timu yao, kuona wachezaji wapya, kuona burudani, lakini kwa sababu uwanja ulijaa, kwa wengine hawakupata nafasi. Tuliona mamia kwa maelfu wakiwa wamebaki nje wakitamani wapate nafasi. Kwa hiyo kwa niaba ya kamati naomba huo mzigo wa lawama ni ubebe, lakini tunawaahidi kwamba wakati mwingine tutajipanga kuandaa viwanja vyote viwili, sababu tunaamini kwamba kiu ya burudani ni kubwa na wananchi wako wamejipanga kutoka nchi nzima. Kwa hiyo tutajiandaa kutumia viwanja vyote viwili na namna nyingine ambayo tunaona inawezekana, ili kila mmoja awe sehemu ya burudani. Kadhalika, kwa niaba ya kamati, kama kuna mapungufu yote ambayo yalijitokeza, iwe rabsha za hapa na pale, picha ambayo labda haileti mtazamo wa kisoka na ushabiki, tunaomba radhi. Haikuwa nia yetu na hatuwezi kusema kwamba ndio taswira ya klabu yetu ya Yanga, si hivyo. Kwa hiyo tunaomba radhi, lakini na kuyabeba yale yote ambayo yamejitokeza kama kamati. Lakini pale ambapo tumefanya vyema vizuri, kama ambavyo mnaona tukio letu likizungumzwa kwenye mitandao ya kijamii na watu mbalimbali na wananchi wenyewe, kwa yale yote mazuri, nipende kusema kwamba haya ni yetu sisi wote wanayanga, wanachama, wapenzi na mashabiki, kwa sababu tuliitwa, tukaitika, tukajitoa kwa ajili ya shughuli yetu. Kwa mazuri yetu, mazuri yote ni yetu sisi wanayanga. Kwa hiyo niwapongezeni, hongereni sana wananchi kokote kule mlipo. Mwisho kabisa niweze kusema kwamba niwatakie msimu mwema wa ligi ambao tunaweza kuianza karibuni, na nipate kuwaomba kwamba tunawakaribisha uwanjani kama ambavyo tulijitokeza Jumapili kwa wingi. Tuendelee kujitokeza kuipa support timu yetu, tushangilie mwanzo mwisho, kwa sababu lile jina kwamba Home of Champions na wananchi wengi hawalipendi, kwa sababu sema kanye wananchi si nani, lakini wananchi kwa maana ya namna ambavyo unajitoa kwa timu na kwa jamii, ndio tukajipa hilo tangu enzi za kudai uhuru. Kwa hiyo tuendelee kulilinda jina letu la wananchi kwa kuyafanya yale ambayo yanaineemesha klabu yetu. Kwa mimi niwashukuru, lakini nimkaribishe mhamasishaji wa club ndugu yetu Antonio Nugaz, mzee wa Wape Salamu, aweze kusema machache ambayo nimeacha kwa sababu naamini yeye anapaswa kuyasema. Karibu Nugaz.
Asante. Ni hamia hapa.
Mashati hapo. Asante. Kwanza wa kushukuriwa ni Mwenyezi Mungu mwingi wa baraka na neema kwa kuweza kutufanikishia kila lililo jema ambalo tumeweza kulifanya, na pia vile vile mbali ya wadhamini wetu pia tunawashukuru ninyi waandishi wa habari. Kwa hakika shughuli zilikuwa nyingi, lakini shughuli moja tu ndio ilishika kasi, SportPesa wiki ya mwananchi. Kwa hiyo wanahabari, kongole sana kwenu, na pia vile vile kuanzia main club sponsor, mdhamini mkuu SportPesa, you did a great job. Mwenyezi Mungu awabariki sana, na hasa mwenyewe Tarimba Bas Tarimba alikuwepo uwanjani, ni mwana Yanga na alifurahia kilele cha SportPesa wiki ya mwananchi. Shukrani pia kwa brand chapa GSM, Ghalib Said Mohamed ambaye naye pia alikuja kuchagiza kuhakikisha kilele kinakwenda, na pia kijana wake ambaye ni mchapakazi Engineer Hersi Said. Shukran sana, na shukran kwa Taifa Gesi, Bwana Rostam Aziz ambaye alikuwepo kushuhudia wiki ya SportPesa wiki ya mwananchi na kwenda vizuri, na wadhamini wetu wengine maji ya afya pia asanteni sana, na pia media official media partner ambayo ni Azam TV, asante sana. Na hili limetupa sisi amani ya moyo kuona kwamba tumefanya kitu mpaka wale wadhamini wetu wanafika uwanjani kusapoti timu yao, kusapoti namna vile inavyokwenda. Lakini pia vile vile mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpeni. Shukrani pia kwako madam, kwa namna ambavyo umeweza kuifanya kamati ya hamasa na habari ku coordinate hili kwa namna moja ama nyingine. Secretariat pia nataka niipeleke kwa ndugu yangu Hassan Bumbuli na Mrisho Said na wengine wote. Na kwa nini nimetaja majina? Nimetaja majina kwa sababu zile roles zao walizokabidhiwa zimefanyika kwa uweledi na kiwango cha ufanikishaji wa hali ya juu, naweza nikatoa 100%. Mengine ni ya kibinadamu, lakini tukumbuke kwamba tuna madeni matatu ambayo bado wanayanga mnatudai. La kwanza ni uzinduzi wa duka jipya la kisasa ambalo litakuwepo papa hapa klabuni kwetu, ambalo tunatarajia hivi karibuni insha Allah biidhnillahi karim tutalizinduamo, na sisi tukiwapo katika kutengeneza ule muktadha halisi wa kwamba sisi ni mabingwa wa kihistoria, kwamba kila kilicho chetu kinaanzia kwetu kwa himaya yetu. Kwa hiyo sisi ndio tutakuwa ni klabu ya kwanza kuzindua duka lake kwenye makao makuu yake. Ninukuu vizuri, klabu ya kwanza kuzindua duka lake la vifaa vya michezo kwenye makao makuu yake ya klabu, ni klabu ya kwanza. Pia vile vile tuna deni ambalo tunaona kwenye mitandao ya kijamii watu wamezidi kutuzogoma, jamani, kipindi hichi hamasa ilikuwa kubwa na tulitamani sana jezi original brand chapa GSM mpya iingie sokoni kabla wiki ya wananchi, lakini insha Allah hivi karibuni nayo pia tutakuja kuizindua na itaingia sokoni, na watu wajiandae, wajichange kuhakikisha mapokezi ya jezi hiyo yanakuwa ni yenye kufana, na hatutaifanya kimya kimya, tutaifanya uzinduzi huu kwa kishindo, ili mwana Yanga yote popote ulipo, uwe Songea, Njombe, Mbeya, Mwanza, siku tutakapozindua Dar es Salaam tutakwambia nenda sehemu fulani utakutana na jezi. Ndio maana tunataka logistics ziwe zimewekwa vizuri. Lakini pia vile vile tunalo deni la tatu ambalo ni kubwa kuliko hili. La kubwa kuliko hili ni la tulilisema kwa mwaka huu tutaifanya tofauti kidogo. Kubwa kuliko ya mwaka jana tuliifanya ili kutengeneza himaya ya kumsaidia mwenyekiti wetu Dr. Mshindo Mbete Msola, makamu mwenyekiti Frederick Mwakalebela, kuweza kutenda kamati ya utendaji kuweza kuisupport timu ipate kusajili wachezaji wazuri. Lakini mwaka huu inakuwa ni tofauti kidogo. Tutaianza safari ya ujenzi wa uwanja wetu uliopo Kigamboni. Kwa hiyo watu wajue kabisa kwa namna ya kipekee tunakwenda kufanya kubwa kuliko ya ushindi, kubwa kuliko ya kishindo, kubwa kuliko ya kihistoria ya kwenda kujenga uwanja mwingine wa milki yetu ambao sisi wenyewe wananchi ndio tutauwezesha. Baada ya kuyasema hayo, napenda pia kama kuna yoyote aliyekwazika kwa namna ambayo ile official statement ya jana ilishatoka, Kuclarify ile situation ambayo imetokea, lakini kibinadamu watu huhemkwa, lakini wapo wengine ambao walipata pia kuwa na mavazi ya timu nyingine hawakuletewa tabu. Kwa hiyo tunawaambia wapenzi, wanachama na mashabiki wa Young Africans, mchezo wa mpira wa miguu ni mchezo wa amani, furaha na upendo, kwa sababu daima mbele nyuma mwiko. Asanteni sana.
Okay, asanteni. Asanteni wazungumzaji. Kama kuna swali, karibuni sana, uwanja ulijaa. Tumepata tiketi za viwanja viwili, lakini nadhani mwenyekiti amezungumza kwamba mwakani tutafikiria. Unajua wanasema mtaka nyingi na saba hupata mingi msiba, sio? Sasa wenzetu walitaka nasaba nyingi, matokeo yake wakapata msiba. Sisi tulikuwa tumeconcentrate na kitu kimoja, lakini sasa mwakani tutafanya. Karibuni kwa maswali ili tuweze kumaliza. Karibu.
Okay. Ya, naitwa Mwalimu Jimo, natokea harakati za Bongo Online. Jumapili mnacheza mchezo wenu wa kwanza wa ligi kuu.
Yeah.
Kuna asilimia kubwa timu itaingia ikavaa jezi mpya au itavaa jezi hii ya zamani kama jinsi tulivyoona.
Kwanza ilikuwa ni katika kitu ambacho nadhani tulipitiwa Jumapili inshallah ya tarehe 6 hapa hapa jijini Dar es Salaam, nadhani Hasani ni uwanja wa Taifa kama kawaida eh? Tunacheza na Tanzania Prison katika ufunguzi wa ligi kuu Tanzania bara, na kama haitoshi tungewataka wapenzi, wanachama na mashabiki waje kwa wingi sana, wajitokeze kuhakikisha kwamba tunakwenda kuleta ile furaha, kama sikuujaza basi hata nusu na robo pia tuweze tufanye hivyo, kwa sababu ni ufunguzi wa ligi na utatupelekea sisi tuwe na himaya. Kwa hiyo hilo swala la kwamba watakuja na jezi mpya tutawajulisha kwenye mkutano mwingine wa waandishi wa habari insha Allah. Yeah.
Karibu swali lingine.
Kwangu mimi sio swali, ila tulikuwa tunaomba waandishi wa habari kwa upande wa Yanga mnatusumbua sana, hususan katika vitambulisho. Yaani mtu anatoka huku unakuja unamuita kwenye presi vizuri, lakini mwisho wa siku hii imekuwa kama ni marudio. Hata mwaka jana tumeona imekuwa ni usumbufu katika wiki la Mwananchi, lakini pia hata safari hii imetokea hivyo hivyo. Nafikiri upande wa habari kwenu mtakuwa mmeliona hilo. Kwa hiyo inabidi mlifanyie kazi kwenye swala hili ili kusaidia waandishi kuacha kulalamika na kwenda kupigwa pale kwenye mageti.
Kweli tumelibeba.
Asante. Tumelibeba.
Ya, na tunashukuru sana kwa kweli.
Tumelibeba.
Kwanza mmekuwa wavumilivu, nikiri hilo, mmekuwa wavumilivu sana na mmetusaidia kwa kiasi kikubwa, na tutalifanyia kazi. Sema kulitokea changamoto kidogo ambayo ilibidi iwekwe sawa. Unajua kulikuwa kuna vitu viwili, kuna watu ambao tulifanya register ya press conference kama tatu hapa, kwa hiyo nilikuwa nayo yote, lakini bahati mbaya kuna wale ambao ni wa burudani tu, huwa hawahusiki na michezo. Kwa hiyo wale wakajaa uwanjani siku ile ya mwisho pale. Kwa hiyo changamoto ikawa kubwa mpaka kuanza kusort out, lakini mtusamee, tutalifanyia kazi na naamini kuanzia siku zijazo itakuwa ni smooth, hakutakuwa na rabsha rabsha.
Mwambuli, labda nitakujazia hapo kwa waandishi, japo mimi nakuwa si mtu ambaye miongoni mwa waathirika, lakini kwa sababu nimetokea huko, hususan tukiwa kwenye media nyingine, nafikiri ingekuwa vyema wale watu kama ambavyo mnajumuika nao wote hivi tangu kwenye hizi amsha zenu, why inapofika siku ya mwisho muwe na vitambulisho? Kwa nini yani muwe mna vitambulisho special? Si kwa maana nakwambieni wewe kama Yanga, hata kwa Haji tumekuwa tukimwambieni kama ambavyo mnakuwa nao wote tunashiriki kwa pamoja kwa kutumia vitambulisho vyetu vya ofisi, kwa nini kwenye Neema mwachuje kuwapelekea vitambulisho maalum? Kuna nini hapo?
Tumelipokea na kwa sababu tupo wote, nadhani litafanyiwa
Ya, tujumuikeni kwa pamoja ili kutoa minong'ono.
Yeah.
kazi na tunaamini kwamba litakuwa sorted out. Yeah.
But inshallah hiyo kabla ya
Labda na mimi niongeze tu hapo.
Subiri.
kuongeza.
Wacha ongeza.
Karibu.
Ongeza.
Yaani nataka niongeze hapo kwamba hivyo vitambulisho, kwa mfano tunajua tamasha labda ni kesho, si ndio?
So this is my comment. Just kuisha.
Alafu watu si wanakuja leo kwenye presi, wapeni hapa hapa tu vitambulisho vyao badala kuwasubiri sijui viko na nani viko na nani. Kwa hiyo inakuwa ni usumbufu wa hali ya juu sana. Yaani vitoeni humu humu, ambaye kaja hapa ndo apewe kitambulisho, kwa sababu watu wengine wanasema kuna watu wanakaa ofisini alafu wanataka kwenda kuona mpira siku ya Yanga, lakini vijana hao wanaofanya kazi yenyewe hii wenyewe ndio wanakaa nje.
Hawapewi.
Mimi nawaona, mimi niliona juzi.
Bumbuli anajua kama mhariri ametoka huko anajua.
Wewe
Jambo zuri, jambo zuri.
Lakini nashukuru wale ambao walikuwa nje kwa kiasi kikubwa. Nilikuwa nje mpaka saa 8 mchana, watu wengi sana nilikuja nilisimamia waliingia.
Ali clear
Watu waliotoka Lindi sijui nini wote nilisaidia waliingia. Yaani ni wachache sana ambao walinipigia simu saa 8 mchana, sijui ametoka wapi amefika pale saa 8, na mimi tayari nilikuwa na shughuli nyingine ndani.
na alipale na alipale.
Lakini naamini tumelipokea na tutalisort out kwa kiasi kikubwa. Kuna swali lingine?
Kwa kuongezea hapo kwa Hasani, moja kati ya hiyo changamoto hiyo ni ile namna ambavyo attendance yetu imekuwa ni hafifu tunapokuja katika hapa kwenye presi zetu, lakini siku ya matukio tunapata attendance kubwa. Kwa hiyo kuanzia sasa tutakaa vizuri chini, tutadiscuss on how basically kila ukija una sign ili hata siku ya siku tunajua kabisa tutakaye kuselect ni wewe na wewe kutoka chombo fulani.
Ya, kwa kweli madam unakumbuka nilitoa 120.
Yes. 120.
Tulitoa pasi 120 kwa orodha ile ambayo nilikuwa nayo kwa siku tatu, 120.
Yes, 120.
Lakini siku ile pale yani ziliisha na nikaendelea kudaiwa. Sasa swali
Mi naomba tuwaahidi kwamba tutajitahidi.
tuseme kwamba tumelipokea.
Tumechukua kama changamoto na tutafanyia kazi.
Changamoto. We'll make it happen inshallah.
Mimi nafikiri kwa hili jamani tumelipokea. Kama kuna maswali ili tuweze kuwahi jamani.
Kwani kuna haja ya kugawa hizi? Sidhani. Kama siku hizi zinatosha.
Jamani kuna